Ndiyo nifunze nifundishike.
Ndiyo nifunze nifundishike.
Ndiyo nifunze nifundishike.
Ndiyo nifunze nifundishike.
Mkopo bila elimu na upataje mie?
Mkopo bila elimu na upataje mie?
Kama idara na wenzangu hawa, kwa mujibu wa maelekezo ya Wizara ya TAMISEMI, sababu ndio inayosimamia jambo hili, tuliona si vizuri tukaanza kwenye kata moja kwa moja, tufanye jambo moja la kiujumla, na naamini hapa wako wawakilishi kutoka kwenye kata mbalimbali, hawa watapeleka taarifa, lakini huko kwa kwenye kata tutakuja. Hoja ya msingi hapa leo ni kuzindua zoezi zima la uhamasishaji na utoaji wa elimu kwenye swala zima la uundaji wa vikundi pamoja na utaratibu mzima wa namna mikopo hii inavyosimamiwa mpaka mnufaika kuja kupewa.
Serikali kwa kutambua umuhimu wa kuwajengea wananchi wake uwezo wa kiuchumi imeamua kurejesha utaratibu wa utoaji upya mikopo inayotokana na mapato ya halmashauri ya asilimia 10 ili kuwawezesha wananchi wake kujiinua kiuchumi. Na ndugu wananchi, mikopo hii ipo kwa mujibu wa sheria. Baada ya kuona kuna uhitaji mkubwa wa halmashauri hizi kutenga fedha zake za mapato ya ndani kiasi cha asilimia 10, serikali kupitia waziri mwenye dhamana na serikali za mitaa waliweka kifungu kipya katika sheria ya fedha serikali za mitaa sura ya 290 kifungu cha 37 capital A ambacho kinamruhusu waziri mwenye dhamana na serikali za mitaa kutengeneza kanuni na utaratibu wezeshi ili kuwawezesha wananchi katika makundi hayo matatu: wanawake, vijana, watu wenye ulemavu, kuweza kupata mikopo hii ambayo haina masharti. Unakopa 100,000 unarudisha 100,000, yaani hamna utaratibu unaopata taasisi nyingine ya fedha ukiacha huo asilimia 10. Kwa hiyo tutumie fursa hii kuhamasisha wananchi wote kuweza kuchangamkia fursa hii adhimu. Na leo zoezi litakalofanyika ni uzinduzi tu wa uhamasishaji. Maafisa maendeleo ya jamii wamejipanga kuwapitisheni katika mada mbalimbali ambazo zitapelekea tuweze kupata vile vigezo vyote vya kutuwezesha kupata hii mikopo inayotokana na asilimia 10 ya pato ya halmashauri.
Kwa majina yangu naitwa Yohana Madaraka, ni mmoja wa wajasiriamali. Kazi zangu nafanyia CDT maeneo ya kata ya Kahama mjini, na nimefurahi sana kwa zoezi zima la mikopo hii ya asilimia 10. Tumepata mafunzo mazuri na semina ambayo tumepewa na wawakilishi wetu Mabi Maendeleo ni nzuri sana, kwa sababu kwenye safari hii tunaona kumekuwa na maboresho makubwa mazuri ambayo yanatufanya sisi wajasiriamali kupata mikopo hii na kuifanyia kazi vizuri, kwa sababu kipindi cha nyuma ilikuwa lazima mpaka kuwe na mradi wa kikundi, lakini sasa hivi imeboreshwa, mtu anaweza akawa na biashara yake ikaunganishwa kwa wale wana kikundi watano. Lakini pia kwenye akaunti tumeambiwa kila kikundi kiweze kufungua akaunti na zile pesa zitaingia kwenye akaunti. Lakini pia kwenye upande wa mifumo lazima isomane kwamba unapokopeshwa lazima uwe ni Mtanzania, uwe na namba ya NIDA. Kwa ile NIDA itakuwa inakuwezesha kupata hii mikopo, kwa sababu ili utaonekana kwamba wewe ni Mtanzania na shule ulizosoma kila kitu. Kwa hiyo mafundisho haya nimeyafurahia, na mikopo hii kwa kweli tumeifurahia kwa kipindi hiki. Tunampa mama miaka mingine tena ya kuendelea, kwa sababu ametukumbuka sisi watu ambao tulikuwa na hali ya chini. Tumekuwa na ugumu wa kibiashara kipindi hiki ambacho mikopo ilikuwa imesimama, lakini kwa sasa hivi tunaamini biashara yetu itainuka, na kwa kipindi hiki kwa kweli tunashukuru sana. Asante sana.
Kiukweli tumefurahi na hii semina ambayo inaendelea mahali hapa Kahama kwa wawezeshaji wetu, wametuwezesha vizuri na tunafurahi kwamba tumeelewa hiyo mikopo ya asilimia 10, maana mwanzoni watu walikuwa wanachukua mikopo hawajui waipeleke wapi, wafanye biashara gani, au wakipata wanatapeliwa, wanadhulumiana, mwisho wa siku lile lengo walilolitarajia linakufa. Lakini kwa hii iliyowezeshwa, iliyoanzishwa sasa hivi, nafikiri itaweza kutusaidia wengi. Kwanza, kitu cha kwanza tunachokifurahi kwamba sasa hivi sio lazima tuwe na biashara za kikundi.
Kwamba mnaweza mkaunga kikundi cha watu watano, kuanzia watu watano hadi kuendelea, lakini kila mtu akawa na biashara yake.
Nadhani tumeelewa hapo. Kwa hiyo tutakuwa na vikundi vya miradi ya pamoja na miradi ya mtu mmoja mmoja.
Ni kiukweli kipindi kile ulikuwa unakuta mnaunganika wengi, lakini kila mtu ana maoni tofauti, anahitaji kufanya kitu tofauti, lakini mnavyoanzisha biashara ya watu wote, unakuta wengine wanakuwa wajali kwa sababu yeye alikuwa wazo lake.
Sawa eh? Imeeleweka? Kwa hiyo mikopo imerudi kwa staili hiyo. Kwa hiyo tutakuwa tuna kamati za mikopo.
Lakini kwa sasa hivi kila mtu lazima ataweza kufanya vizuri na atahakikisha kwamba anafanya kwa kile ambacho anakihitaji kukifanya.
Kamati hizo ni kama ifuatavyo. Kila kata ina kamati.
Lakini kingine ambacho tunafurahia ni kwamba ni juu ya kwamba kila mtu anaweza akachukua mkopo kulingana na kiwango chake.
Mwenyekiti wa kamati ni mtendaji wa kata. Tunaelewana? Yaani huu mkopo si kwa ajili si wa CDO peke yake.
Kwa sababu kipindi kile ulikuwa mnapewa tu mikopo labda 500,000, milioni 1, milioni 6 bila kujali ni mtu anahitaji kiasi gani.
Kuna kamati ambayo atafanya nayo kazi.
Lakini kwa sasa kila mmoja atajitathmini kama alivyotueleza, jitathmini ili uone umesimama katika kategori ipi, unapaswa kuchukua mkopo kulingana na kiwango kipi.
Tuna afisa maendeleo ya jamii ambaye ndiye atakuwa katibu wa kamati. Halafu tutakuwa na wajumbe.
Kwa hiyo nafikiri wote tuliokuwepo hapa tumeelewa na tutaweza kuwaelewesha wengine ambao hawakuweza kufika kwenye semina hii.
Kwenye kamati hatuna mhasibu. Tutakuwa na wajumbe. Wajumbe hao ni watendaji wa mitaa au vijiji.
Lakini kikubwa zaidi ni tunafurahia hii Wezesha Poto ambayo imeanzishwa.
Ya kinani mvua, afisa kilimo yupo atakusuta.
Sio rahisi kupewa mkopo bila kuweza kujisajili kwenye Wezesha Poto.
Ukisingizia mifugo sijui ilikufa, afisa mifugo tunaye.
Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo itakuwa ni msingi kwamba kila mmoja pia ni ngumu mtu kukimbia, utaweza kufuatiliwa popote utakapokuwa, kwa sababu kumbuka tunatumia hata namba za NIDA ambayo tumeshajisajili kukuonesha kwamba wewe ni Mtanzania halisi.
Sawa jamani? Yaani mikopo hii ni mirahisi, ni mizuri endapo utaenda kufanya kile ulichokusudia. Lakini ukichukua mkopo ukapita kona kona zingine, basi na wenyewe unakusanyia kona kona kukurejesha.
Kwa hiyo tunafurahi sana na tumelipokea kwa mapenzi makubwa sana. Naamini sasa wakina mama, vijana na wababa na walemavu tunaenda kunufaika na huu mkopo.
Hutaweza kurejesha kama hautafanya mradi.
Mungu awabariki sana na ambariki rais wetu.
Ya mkopo ni mizuri.
Asante sana.
Naitwa Mwamita Malo, ni afisa maendeleo ya kata ya Mungula. Kwa zoezi hili ambalo tumelifanya leo, kwa kweli nimelipokea vizuri sana kwa mikopo hii kurudi, kwa sababu kwa tunasumbuliwa sana na wananchi wakioji mikopo inaanza lini, na tunashukuru zoezi letu limeenda vizuri, limeanza vizuri, wawakilishi wametoka sehemu mbalimbali ya kata nyingi nyingi zimeweza kuhudhuria katika manispaa yetu ya Kahama, na tumefunguliwa vizuri, na mpaka sasa hivi tumeweza kuhitimisha, mafunzo yametolewa, ambapo ni kwa kifupi tu tumeweza kuelezea jinsi gani wanaweza wakapata hii mikopo, lakini mambo mengi wataenda kuambiwa katika kata zao. Maanake kwenye kata tutafanya mikutano ambayo itaweza kuwaita watu wote watakaokuwa na uhitaji wa kuweza kufanya kuomba hii mikopo, ambao watakuwa ni magrupu mbalimbali ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.